Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imetrendi kwenye mitandao ya kijamii bana, tumeweza kushuhudia hili sakata la msanii Diamond Platnumz, namna ambavyo limeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo mwanadada Mange Kimambi na yeye pia ameamua kulizungumzia kwa upande wake, kwa sababu tunafahamu Mange Kimambi huwa anafahamu taarifa nyingi sana ambazo zinamhusisha msanii Diamond Platnumz. Tuliweza kushuhudia Mwijaku alizungumza kuhusiana na swala la msanii Diamond na kudai kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anadaiwa kodi ya nyumba na kodi hiyo ya nyumba inampelekesha na ameshindwa kulipa. Sasa Mwijaku akawa anahoji na kujiuliza, Diamond ana marafiki wengi sana ambao tayari alishawasaidia wakina Jux, lakini sasa hivi anapitia changamoto, bado hajaamua kuwaomba msaada. Ukimwangalia Diamond Platnumz bana, mambo yake tunaweza kusema kwa mwaka uliopita 2025 mpaka huo 2026 ulivyoanza, unaweza kuona kuna namna fulani hivi Diamond kuna kipindi anapitia. Diamond Platnumz sio wa kukaa muda wote huu hajatoa hit song, sio wa kukaa muda wote huu hajatoa ngoma ambayo itatrend kimataifa, kwa sababu ndo mwaka umeanza, angetakiwa kufanya hivyo. Lakini pia Mwijaku alihoji na kudai kwamba sasa hivi Diamond amepewa note na mwenye nyumba kwamba hatakiwi tena hapo katika hiyo nyumba kwa sababu amechelewesha kodi, na Mwijaku alidai kwamba anadaiwa miezi 3 nyuma, mpaka sasa hivi unaenda mwezi wa 4 Diamond Platnumz hajalipa kodi. Lakini itoshe kusema kwamba Diamond nyumba anayokaa analipa kodi nyingi sana, milioni 5 kwa mwezi. Inamaanisha hapo ukilipa tu miezi 4 ni milioni 20, lakini sio pesa ndefu sana kwa Diamond. Ukimwangalia Diamond ana pesa, Diamond ni brandi, Diamond ni msanii mkubwa, sio pesa nyingi sana. Sasa siku ya leo bana, Mange Kimambi na yeye pia ameweza kuibuka na kuzungumzia ili sakata la msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa Mange Kimambi amedai sasa hivi Diamond sio yule msanii wa zamani kwamba ana pesa anachezea pesa. Sasa hivi Diamond ni msanii ambaye kiukweli anadai hana zile hela ambazo alikuwa nazo kipindi ambacho Wasafi ina trendi, Wasafi ipo juu, kipindi ambacho record label ya WCB wasanii wakubwa wapo wanaingiza kipato kikubwa kina Mbosso Khan hawa. Kipindi hicho Diamond alikuwa anapiga pesa sana, lakini sasa hivi hebu jiulize, katika record label ya WCB Wasafi wamebaki wasanii wangapi zaidi ya D-Voice? Hakuna msanii mwingine ambaye anaingiza kipato pale zaidi ya D-Voice, kwa sababu Zuchu naye tayari ameshajiweka pembeni na anajitegemea kwa sasa hivi, licha ya kwamba bado wanaendelea kuweka sawa na mume wake. Lakini ukiangalia D-Voice pia uimbaji wake sio kwamba eti atamuingizia Diamond kipato kikubwa sana. Bado record label ya WCB ipo chini na inaendelea kujitafuta. Lakini pia Mange Kimambi akachambua na kudai kwamba media ya Wasafi sasa hivi ndo kwanza imepotea moja kwa moja. Ukifungulia redio ya Wasafi FM unasikia ni miziki tu mwanzo mwisho, vipindi hakuna, watangazaji walishaondoka, watangazaji walienda kujitafuta katika media zingine, na hiyo yote ni kutokana na Diamond kuporomoka, kushuka katika biashara hizo za kuendesha media. Sasa Mange Kimambi anakuambia sasa hivi Diamond anyooshe tu mikono juu kwa sababu ameshazidiwa. Lakini pia ukiangalia kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu Diamond ana tabia ya kufuturisha, lakini mwaka huu imekuwa ngumu mpaka Ramadhani inaenda ukingoni. Sasa Diamond hajafuturisha, Diamond hajafanya chochote, amekaa tu kimya, na hiyo yote ni kutokana na hali ambayo Diamond ameendelea kuipitia kwa asilimia kubwa sana, na sasa hivi unaambiwa anawaza tu kuhusiana na kodi ya nyumba. Unafikiri itakuwaje kuwaje? Diamond anaweza kweli akatimuliwa kwenye hiyo nyumba? Na huku ukiangalia na watu wengi wa karibu ambao wana pesa nyingi, wakina Jux, wakina Ommy Dimpoz, wote hao wanaweza hata kumkopesha pesa. Hatujui ni kitu gani ambacho kimemkuta Diamond, lakini tutaendelea kukuangazia habari, kila habari ikitoka tutaweza kuangazia katika media hii ya Bongo Choice Online. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.